Watu wengi wamekuwa wanakinunua kamera, ziwe kamera za kupiga picha au kamera za ulinzi au kamera za simu, ila wengi hatujui kamera ni nini, yaani hatuifahamu kamera kwa undani. Sasa Bisho kama ma expert wa kuuza kamera sasa za ulinzi, nataka nikwambie vitu vya msingi ambavyo natakiwa ujue kuhusu kamera. Kwanza kabisa nataka tujue maana ya kamera ni nini. Kamera ni kama jicho la binadamu, ila hiki ni kifaa cha electronics ambacho huwa kinabadilisha image, picha, kuwa kwenye digital formats au digital fingertips, kwamba inabadilisha picha kuwa kwenye mfumo wa umeme, tuseme hivyo kwa njia nyepesi au njia ya haraka. Hiyo ndo kamera. Kamera zipo za aina nyingi. Toka zamani kipindi kile kupo kamera. Kwa kuna kamera za kupiga picha, unazijua zile za zamani sana zile ambazo zinapiga picha, zirekodi video. Sasa siku hizi kuna kamera za kurekodi video pia. Ina maana kwamba zile za zamani za kupiga picha zimeongezeka uwezo au zimeongezeka utaalamu. Na kitu gani kimeongezeka? Kimeongezeka kitu ambacho kinaitwa FPS, frame rates, kwamba hizi ni number of images that are being recorded per second au number of images captured per second. Hizi ni FPS, kwamba kuna kamera ambayo ile ya kupiga picha peke yake labda ilikuwa inatumia ndani ya sekunde moja inaweza kupiga picha moja, ila kamera za sasa hivi za kisasa unakuta ndani ya sekunde moja inaweza kupiga picha 25, kiasi kwamba ukiziplay zile picha inatokea kama video. Kitaka kuniona ninachomaanisha ni kwamba ili iweze kutengeneza video, maana inabidi zikusanyike picha nyingi. Zinapokusanyika picha nyingi zinatengeneza video. Nadhani hapo tumeelewana vizuri. Ni vitu gani unatakiwa uzingatie pale unapoenda kununua kamera, iwe kamera ya kupiga picha kama mnavyojua zile Sony, Xperia nini na nini, Nikon, au kamera ya ulinzi kama ambavyo tunauza sisi Bisho Store. Ni vitu gani unatakiwa uvizingatie kabla hujanunua kamera yako? Hizi kamera zinatofautiana vitu vingi. Kwa mfano kuna hizo FPS inatofautiana, resolution inatofautiana, hata yani function yenyewe inatofautiana. Kwa mfano tukizungumzia kamera za ulinzi ambazo tunauza sisi Bisho, kamera zetu mara nyingi tunatumia FPS ya 25, maana number of images captured per second ni 25. Unaona? Hiyo ni kwa sasa kwa kamera za ulinzi. Ila ukija kwa kamera za kupiga picha au kurekodi video zile zinaenda hadi 40. Kwa mfano kamera za kutengeneza kwenye game na nini zinaenda hadi 60. Unaona? Kwa hiyo zinatofautiana hapo. Number of image captured per second inaitwa FPS. Kuna kitu kinaitwa video compression format. Ina format kwa mfumo upi? Kila kamera inakuwa na mfumo wake wa format. Nini maana ya format compression? Maana yake ni kwamba tunabadilisha raw video kwenda kwenye digital formats. Kwa mfano, video ya kawaida inaweza ikarekodiwa kwa mfano na kamera ikiwa yenyewe kama yenyewe, unaweza kukuta ina MB labda ina GB moja, video unakuta labda dakika 10 ina GB moja. Ile inapokuwa imebadilishwa kuwa kwenye format ya digital format inashushwa MB, unaweza kukuta MB zinafika labda MB 20, na ubora ni ule ule na kila kitu kiko vile vile, ila imeshushwa ukubwa. Hiyo change nini ile raw video kuwa kwenye digital format inakuwa inaitwa video compression. Na hizi ni kamera ambazo zinakuwa na mfumo wake. Kwa mfano, kwa sisi kama tunauza Bisho Store hapa, kamera zetu zinakuwa na digital compression ya H.264 sana sana. Umeona kama compression yetu inakuwa hiyo. Kuna kitu kingine kinaitwa viewing angle. Viewing angle ni ile news au ukubwa wa video ambayo inaweza ikatazama. Kwa mfano, kuna kamera unavyoiona hivi kwamba ukubwa unaweza kutazama hiyo kamera, viewing angle news ambayo unaweza kutazama hii kamera inakuwa inatofautiana. Kuna ambayo ina viewing angle 90, kuna viewing angle 180, kuna viewing angle 150. Kwa hiyo inatofautiana. Na hizi kamera zinatofautiana kwa sababu zinatofautiana kutokana na matumizi. Kamera za ulinzi haziwezi kuwa na viewers angle kubwa, ila kamera za kupiga picha na kurekodi video lazima ziwe na viewers angle kubwa. Unaona, haya mambo yapo kwenye focal length na mambo mengine ya ziada. Kuna pata nyingine ya msingi ambayo ni resolution. Resolution ni kitu cha msingi sana kwa sababu ni number of pixels. Resolution kwamba unapo play video hii itakuwa na resolution gani? Quality of image au video itakuwaje? Kwa mfano, kama kamera imeandikwa 1080, maana yake uwezo wake itakuwa ni 1 2 megapixel. Unaona? Ila kama kamera imeandikwa 4K, maana yake uwezo wake ni 4K. Oh, tuseme 4 millions what megapixel. So what you can do ni kwamba una consider quality kwa kutumia Resolution ambaye nini ni ya kamera. Kwa hiyo zipo, kuna 720, kuna 1080, kuna 4K, kuna 2K. Yeah.